Tunataka Roho Mtakatifu akupe jambo la kusema. Roho Mtakatifu akupe kitu cha kuambia watu. Sio habari za mitaani, wewe unakuja kutumia madhabahu kujibu mambo ya mitaani. Hapa sio mahali pa vijembe. Hapa sio mahali pa kuja kupimana misuli. Madhabahu hii sio mahali pa kupimana na mimi najua kusema na mimi naweza kujibu. Tuambie Roho Mtakatifu anataka tusikie nini leo. Sio majungu. Makanisa mengi yameharibika kwa sababu kila anayepewa kuhubiri anakuja kujibu yale ya siku ile. Au hayamsikii? Eti ninyi hamjasikia hayo? Wao wanapigana hapa. Ah, leo amehubiri hivi, ngoja na mimi nikaandae. Nitamjibu wiki ijayo. Zamu yake ikifika sasa, hana neno, anajibu yale ya wiki iliyopita. Mimi hao wote wawili nakusanya narusha nje. Ni magugu. Yaondoke, yapishe. Yaani ni uchafuzi, ni uchafuzi wa madhabahu. Ni kuchafua. Kule kwenye vyuo sisi tumeambiwa moja ya miiko. Jambo ambalo ni mwiko kwa mhubiri kuhubiri jambo lililolisikia mitaani. Halina faida. Jambo la mtu mmoja ndio katuambukize wote humu. Tupe neno ambalo Roho Mtakatifu amekupa, na hauna Roho Mtakatifu, hiyo Biblia haikutoshi. Acha. Acha. Jamani, kwani mtu akisimama hapa akasema jamani, nilikuwa nimepangwa kuhubiri. Yaani mtu akisimama hapa Jumapili akasema jamani, walikuwa wamenipanga nihubiri lakini nimeangalia humu ndani jamani sina cha kusema, mnisamee bure. Tuimbe tu pambio tuondoke. Si tuondoke. Shida iko wapi? Haleluya.
Amina baba. Yo baba yangu.
Yes, ukikosa kitu waambie watu sina kitu, twende. Kuliko kuja kutuambia habari za watu wawili alafu unatufanya sisi wote tubebe mzigo wao. Tunataka Roho Mtakatifu anasema nini kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Wangapi wanakasirika? Mimi nataka ukasirike ili niseme haleluya.
Amina.
Ukristo ni manukato. Na ili uwe Mkristo lazima uwe na uwezo wa kuambia wengine waje kwa Yesu.
Amen.
Tunataka habari za Yesu ndio zisemwe hapa. Tunataka matendo makuu ya Yesu ndio yasemwe hapa. Tunataka watu wafundishwe njia ya kwenda mbinguni. Watu wajue tunaendaje mbinguni. Ndio habari tunazozingoja hapa. Watu wanajazazwe, watu wanapokeaje Roho Mtakatifu. Hizo ndizo habari tunazosubiri hapa. Watu wafundishwe, wawe na hamu ya kujaa Roho Mtakatifu, wawe na hamu ya kuwa waombaji, wawe na hamu ya kuwa wahubiri, wawe na hamu ya kuwa waimbaji. Tumtumikie Kristo, maana yake muda tulionao ni mfupi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lazima tuwaambie wengine habari za Kristo. Ili uwe Mkristo lazima uwe na uwezo wa kwenda kuambia wale waje kwa Yesu. Na ili uwe na huo uwezo lazima uwe na kitu ndani yako. Na hicho kitu ndio tunaita Roho Mtakatifu. Kama hakimu humo ndani tutagombana bure, ni majungu tu, ni kelele tu. Hebu tuende kwa Roho Mtakatifu atujaze. Tumwambie Roho Mtakatifu tunahitaji utujaze. Tukijazwa na Roho Mtakatifu tunapata na jambo la kusema. Tutapata na kazi ya kufanya. Tutapata na huduma ya kutumika. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani hilo ndio jambo lazima ulielewe, ni jambo la nne. Kuwa tayari kwenda kuwaambia wengine habari za Yesu. Jambo la tano, ili uwe Mkristo lazima uwe mtu wa maombi. Yaani hiyo sio hiari. Yaani ili uweze Ukristo, unapenda haupendi, lazima ujue kuomba. Yaani ili uwe Mkristo lazima wewe ujue kuomba. Sio kila jambo mniombee, mniombee. Omba. Omba. Sisi tuje tukusaidie pale ambapo umeanza wewe. Mimi huwa wanakuja kwangu, mchungaji naomba uniombee, naambia omba kwanza, ukimaliza mimi ndio nitaomba. Wala ukija kwangu ujue una mtihani. Hawa kina ndugu yangu Tenende wao ukija kwake tayari anaanza koma shetani. Mimi ukija kwangu nakwambia omba kwanza, jiombee kwanza. Ukinaomba ukimaliza nakwambia ngoja nikusaidie sasa. Namwambia Yesu, kwa mamlaka ulionipa sasa, fanya kitu huyu mtoto wako aondoke, kwa sababu umeshamsikia alivyokuambia, amesema kwa midomo yake mwenyewe msaidie, na mimi nimesimama kwenye dhamana, saidia. Haleluya. Kwa sababu gani? Unajua, ili uwe Mkristo lazima ujue kuomba, lazima uwe na uwezo wa kuomba. Huwezi kuomba wewe sio Mkristo. Unalala unakunguta tu miguu hivi, unapanda kitandani kuru. Hata asante Yesu umenilinda mchana hamna. Yaani humu kuna watu humu wanalala wanaamka hata kuombaga hawaombi. Nasema uongo na wazingishia? Sasa.
Wewe ni Mkristo gani ambaye huwezi hata kumshukuru Mungu? Eh? Wewe ni Mkristo gani ambaye huwezi kumshukuru Mungu? Hii.